Tunazungumza habari ya mazazi, habari ya mazazi ya kipenzi chetu,
Sallallahu alaihi wasallam.
kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitazama taarikh zote kabisa, ukisoma historia inaonyesha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sifa zote anazopewa, lakini mimi ningependa kuchukua moja tu. Najua mashehe pale jopo ni kubwa, kila mmoja na namna yake ya kupita. Sasa nisije nikaingia kwenye bahari ambayo si ya kwangu. Mimi nitachukua moja tu. Sifa kuu, sifa ya jumla aliyopambwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabia. Sifa ya tabia. Alikuwa mzuri ndiyo, alikuwa na kadha wa kadha ndiyo, lakini sifa kubwa ni tabia, kwamba alikuwa ni mwenye tabia nzuri, alikuwa ni mwenye tabia njema. Bi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa juu ya tabia za Muhammad alisema tabia zake ni tabia za Qur'an. Sisi tunasherekea, sisi tunafurahia, sisi tumekutana kuadhimisha mazazi ya kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, sisi tunajifungamanishaje na tabia za Qur'an? Tukitazamana sisi mmoja kwa mwingine, tunafungamana kwa namna yoyote na tabia za Qur'an au tuko mbali sana na Qur'an? Dr. Zakir Naik aliwahi kusema, ukiufata Uislamu kwa kuwaangalia Waislamu utagundua kwamba sio Waislamu, wamepotea kabisa, wako mbali kabisa na Uislamu. Lakini ukiusoma Uislamu, basi hakika hautakuwa na shaka kwamba hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu na dini ambayo ni sahihi. Lakini ukiutafuta Uislamu kwa Waislamu wenyewe hauupati. Sasa sisi tumejivisha tabia za kutoka wapi? Kama mila zetu ni mila za Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, hizi tabia zingine ambazo si za kwetu kama Waislamu tunazitoa wapi? Tabia ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumbadilisha mtu na kumletea maendeleo. Ni tabia yake tu. Ni tabia yake tu. Tabia ndio inaweza katuletea maendeleo, tabia inaweza katubadilisha kuwa na sura yoyote tofauti. Ni tabia. Waliotangulia wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliweza kuwashawishi wasiokuwa Waislamu, wakashawishika na wengi wakaingia katika Uislamu, si kwa sababu ya upanga, hapana, lakini tabia zile akhlaq. Walivutiwa na tabia za Waislamu, watu mpaka wakakubali, wakaamua kweli tumfate huyu Muhammad, dini yake ni ya kweli, kwa sababu ya tabia tu. Sisi tujiulize, mpaka tunakuwa umri huu tumeshawishi wangapi kuingia katika Uislamu? Hebu tujiulize, wangapi tumewashawishi? Allahumma salli ala. Tujiulize, tumeshawishi wangapi? Kama wenzetu walishawishi wengi katika waliotangulia kuweza kuingia katika Uislamu, sisi tumeshawishi wangapi? Mtume salama anasema katika tabia kuna mengi ya kujifunza, na haya tunajifunza kuanzia kwenye matumbo ya wazazi wetu mpaka kwenye tumbo la kaburi, kwa maana ya kwamba Mtume salama anaitafsiri elimu inaanzia pale unapotoka katika tumbo la mama yako mpaka unapokwenda kuingia kwenye tumbo la kaburi. Kwa ule uhai wako wa katikati pale, kuanzia makuzi yako ya utoto wako, ujana wako, utu uzima wako mpaka uzee wako, unajifunza tu. Na pale ndipo unapojenga tabia zinazokupa tafsiri kwamba wewe ni nani. Sasa tujiangalie sisi ambao tayari ni wazazi, Wengine ambao ni walezi, vijana, tunawaandaaje watoto wetu kwenye makuzi yao? Tabia zao wanazipata wapi? Na je, tabia zao zinaakisi Uislamu? Zinamwakisi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au wanazitoa wapi? Hili ni jambo ambalo nimwachie kila mmoja katika sisi, bali insanu ala nafsi basira. Naamini kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake, anajua juu ya yeye binafsi au kizazi alichokiacha nyumbani kwake au kwa jirani yake, anajua. Tujifanyie tathmini nzuri, tabia zetu sisi tumezitoa wapi? Kama hatuna tabia za Qur'ani, ambayo ndo tabia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo tunasherehekea mazazi yake, au tunaangalia nini kwenye kusherehekea mazazi ya Muhammad? Mashekhe watapita watakavyoweza kupita, lakini mimi nimefikiri nisimame kwenye kuiangalia tabia, na naamini tukijibidisha kwenye kuzitazama tabia zetu, ambapo tunaanzia na kuzitengeneza familia zetu, tunawapataje wenza wetu, kuanzia baba anampataje mama na mama anampataje baba, halafu anapatikanaje mtoto na huyu mtoto anapataje malezi. Bahati mbaya leo utasikia vijana wetu wa Kondoa wanaambiwa hawa wamejikita sana kwenye elimu ya dini. Lakini subhanallah, mimi nimekaa Kondoa nafikiri mwezi wa 5 wa 6 huu, sioni hiyo dini kwa watu wa Kondoa, sioni. Naona kwa mashehe wachache, yes, lakini kwenye maisha halisi sioni, kwenye maisha sioni reflection ya dini kwenye maisha yetu, sioni. Kwa duniani hatupo, huko akhera kwenye hiyo dini hatupo. Tunaishije sisi watu wa Kondoa? Niliwahi kuambia kesi baada ya kesi kila siku zinakuja. Wazazi wanawashtaki watoto, watoto wanawashtaki wazazi. Sijawahi kuliona pengine popote, nimelikuta Kondoa. Sijawahi kuona baba dhidi ya mwanae, mtoto dhidi ya mama mdogo, dhidi ya mjomba wake, mjomba dhidi, sijawahi kuyaona kokote. Haya ni mambo ya familia kukaa na kuzungumza, lakini haya tunakutana nayo Kondoa. Mama anakuja na kesi dhidi ya mwanae, mwanae na mjomba wake ambaye ni mdogo wa mama, na basi jambo inabidi liende polisi. Anasema hapana, sasa likishaenda polisi, unajua itabidi mtoto wangu akamatwe na mdogo wangu ambaye ni mjomba wa huyu kijana naye itabidi akamatwe. Sasa tafadhali bwana, naomba basi tupe nafasi tukakae nyumbani. Sasa kwa nini hamkuanza kukaa nyumbani? Mkazungumza, mkayamaliza, mka involve na vyombo. Abubakari upo? Afadhali. Sasa niseme tu kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya. Hebu turudi tufanye tafakuri nzuri na tujifanyie tathmini nzuri. Tuyaangalie haya mambo yetu, tuyaangalie maisha yetu. Tukirejea kwenye historia ya Mtume sallallahu ambaye leo tunaadhimisha mazazi yake, tujikite kwenye tabia. Tukiweza kufanikiwa kurekebisha tabia, basi jamii itanyooka. Jamii yetu leo bado vijana wetu wa kike na wa kiume, ukiwatazama vijana lugha zao ni sio rafiki sana, na ukawatazama vijana wa kike wanaenda katika sura ya mtihani mtihani sana. Jamii hiyo bado ina shida. Ukitaka kujua jamii iliyosimama sawasawa ni kuangalia wanawake na watoto basi. Kama wanawake wao hawaendi uchi, jamii hiyo imenusurika. Kama watoto wao hana lugha za matusi, jamii hiyo imenusurika. Lakini tujitazame Kondoa. Je, wanawake wetu hawaendi uchi leo Kondoa? Tujitazame tu. Watoto wetu lugha zao zikoje? Ukiona lugha ni za matusi na kina mama bado hawajakaa sawasawa, jamii hiyo ina shida. Kwa hiyo bado mashehe wana kazi ya kufanya, lakini kazi ya mashehe ni ndogo, sehemu kubwa ni familia. Lazima turudi kuzitazama familia zetu. Tumekaaje kwenye level ya familia?
Tusitegemee msaada mkubwa wa nje kama ndani hatujaziweka familia zetu sawa sawa. Tujitahidi kurekebisha familia ili tabia za vijana wetu na vizazi vyetu viweze kuwa ni vyenye kunusurika. Sasa hiyo ilikuwa nukta yangu moja, lakini pili ni kukumbusheni tu kwamba serikali imetangaza kwamba kuna wimbi la 4 sasa la uviko 19. Kwa hiyo bado tunaombwa kuendelea kuchukua hadhari juu ya wimbi la uviko 19, kwa maana ya ukiwa kwenye mkusanyiko jitazame vizuri, kama hujachanja uchanje, na kama hautajali uvae barakoa. Usijali watu watakutazamaje wala watu watakuonaje. Uhai ni wa kwako, afya ni ya kwako, sio ya imani yako, sio ya shehe wako. Afya ni ya kwako. Ukiugua utaugua wewe, na ikitokea bahati nzuri bahati mbaya umekumbwa na mauti, ni wewe. Hiyo ndio kadari ya Mwenyezi Mungu na sio mtu yoyote mwingine. Habari za kuhadithiana na mitandao zisikupumbaze ukashindwa kuchukua hadhari. Kama hujachanja, tafadhali ndugu yangu kachanje. Kama una barakoa yako usione aibu, weka barakoa. Afya ni ya kwako. Mheshimiwa Rais alipokuwa anachanja alisema yeye ni mama kwa maana ya kwamba ana watoto, na yeye ni bibi kwa maana ya kwamba ana wajukuu, lakini alisema pia yeye ni rais kwa maana ya kwamba ndio kiongozi wa kitaifa wa serikali, lakini zaidi akasema ni amiri jeshi mkuu. Hawezi kuiweka nchi katika hatari wala kuwaweka watoto wake wajukuu wake kwenye hatari. Kwa alianza kutuonyesha njia kwa kuchanja. Nafikiri na sisi ni vyema tukaunga mkono tukachanja. Kwa hiyo wale ambao hawajachanja wachanje. Na ukiwa na barakoa yako tumia, ukiwa na sanitizer yako mfukoni itumie. Hii ni hadhari kwa ajili yako na ndugu zako na watu wako wa karibu unaowapenda. Ukichanja ukipata maradhi hayatakufikisha kwenye hali ngumu ya kulazimika kutumia oxygen, na matibabu yale ni gharama. Oxygen ya masaa 4 ni kama 200,000 plus. Sasa masaa 4 katika siku yenye masaa 24 utatakiwa utumie mitungi mingapi ya oxygen na utakuwa na shilingi ngapi za kulipia? Hatuwezi sote. Hospitali yetu ya wilaya kama ina mitungi mingi ni 50 ya oxygen. Tukiugua 10 ina maana tutakaa siku ngapi? Bado mtihani tunao, tuchukue hadhari. Lakini pili ni kukumbusheni, mwakani Mungu akijalia salama tukiwa hai, panapo mwezi wa 8 patakuwa na zoezi la sensa kwa ajili ya watu na makazi. Kwa hiyo tunakupeni taarifa mapema, watu wajiandae kwamba tutakuwa na zoezi la sensa kwa ajili ya watu na makazi. Tarehe rasmi haijatangazwa, lakini imeelezwa ni mwezi wa 8 mwakani. Kwa tujiandae na zoezi hilo. Na mwisho, lakini si mwisho kwa umuhimu, tunafahamu kwamba serikali yetu ilipata mkopo wa masharti nafuu kutoka IMF dola za Kimarekani 567 ambazo ni sawasawa na trilioni 1.3 kwa fedha za Kitanzania. Mheshimiwa Rais amezipeleka kwenye maeneo manne. Moja ni katika elimu, lakini mbili ni katika maji, afya na utalii. Hapa kwenye elimu hapa tumepata bahati kubwa ya kupata madarasa. Wilaya zote, shule zote almost za sekondari zimepata ongezeko la madarasa. Bi maana ya kwamba mwakani vijana wetu wataweza kuingia form 1 bila kusubiriana au kusema kuna hili na lile. Madarasa tayari yameongezeka. Kwa hiyo tuwashajiishe vijana wetu ambao wamemaliza darasa la 7 kwamba waende moja kwa moja kwa ajili ya form 1. Nafasi zipo, madarasa yapo. Letu kwenu ni kuchangia nguvu ili kuweza kuyafanya hayo mambo yakamilike kwa wakati na kwa namna nzuri kama ambavyo serikali imekusudia. Lakini hakuna mchango wa fedha ambao utatakiwa kuchanga isipokuwa mchango wa nguvu. Tunahitaji nguvu za wananchi takriban 20% ili kukamilisha miradi mikubwa ya kiserikali. Kwa hiyo mambo haya yanaendelea nje ya bajeti. Kwa tufahamu kwamba shughuli zingine za kielimu na za kibajeti zitaendelea na madarasa haya yanaendelea. Sisi Kondoa tumepata madarasa 83 kwa maana ya halmashauri ya mji, na halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Na yote nafikiri yanakwenda kwa kasi. Wanaotoka kwenye hizo kata watakuwa wanafahamu, na ifikapo pengine tarehe 15 ya mwezi wa 12 ambao ndio mwezi huu tuliopo, yatakuwa yamekamilika madarasa yote. Kwa hiyo tunakuombeni ushirikiano, tunakuombeni kujitoa kwenu, tuweze kushirikiana na serikali yetu kukamilisha shughuli hizi za miradi ya serikali kwa ajili ya maendeleo yetu. Baada ya kusema haya, nafikiri shekhe nimestafidi kwa kuzungumza kidogo ya kidini, lakini nimeacha bahari ya mashehe na zaidi nimegusia yale ya msingi ya kiserikali.